Tuingie ulingoni kwa sababu yeye alishazoea kupiga piga vibwana vyake. Anahisi anaweza kumpiga kila mtu. Mimi wala asijaribu. Cha kwanza, in real life hatupendani. Simpendi anipendi, hiyo iko wazi. Yaani hili analo. Yaani my dada, dada yangu Shilole, wewe dada yangu wewe. Yaani safari uchomoki. Ukienda kushoto nipo, ukienda kulia nipo. Mimi mwenzio nina evidence. Wewe usikae ukapewa habari za uongo. Unazitaka nitafute, yani face to face, bwana kuna 1 2 3. Ukishindwa unazitaka pambano pia mimi niko sawa. Mimi kocha wangu Mwakinyo, yeye atafute kocha wake. Mimi poa tu, pambano liandaliwe hivyo. Lakini asikia kababaika babaika na maneno ya kuambiwa hatuogopi watu. Yaani
Global Exclusive.
Mtazamaji wa Global TV, tupo Mabatini hapa Kijitonyama katika Buheti House of Food. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuendelea kusikiliza tifu linaloendelea mitandao ya kijamii kupitia Esha Buheti pamoja na Shilole linalohusiana na tuzo, lakini kwenye interview tutajua kweli ni tuzo au wana kitu kingine wanagombania. Wengine wanasema issue ya wanaume, wengine wanasema issue ya chakula, wengine wanasema mambo yao tu binafsi, wengine wanasema ni bato la kuendeleza biashara yao, lakini Buheti atatujibu hapa kupitia Global TV. Mimi naitwa Zale Mtabwenjani, mwa kamera ninaye Zakaria pamoja na Gabi Mtanzania. Moja kati ya swali la kwanza ambalo nitakuuliza leo Esha ni ulitengeneza tuzo ambao ulimtengenezea Dina Marious ya kumpongeza. Ile tuzo imeenda
ikwenda how?
kwenda kwa Dina.
Yes, nilimpa na akaipokea. Yes.
Wazo la kutengeneza ile tuzo lilitoka wapi?
Kabla ya tuzo kutangazwa, yani ile siku ya event, ni watoto wangu waliniambia tunataka tukuandalie tuzo. Ukishinda tutakupa, usiposhinda tutakupa. Mimi nikawaza, Dina huwa mara nyingi anaandaa events, anatugea sisi tuzo. Ila hakuna mtu ambaye anamuwaziaga kwenye kumpa tuzo. Kwa ndio maana mimi niliamua kutengeneza tuzo na nimpe. Kwa hiyo hilo ndio wazo kamili.
Ugomvi wenu wewe na Shilole sasa hivi umekuwa ndo ugomvi mkubwa ambao unafuatiliwa katika mitandao ya tatizo kubwa ni nini?
Talk of the town. Tatizo kubwa ni kwamba cha kwanza, in real life hatupendani. Simpendi anipendi, hiyo iko wazi. Cha pili
Nani alianza kumuonyesha mwenzie ampendi?
ni wote hatupendani. Yaani nikikujibu hatupendani ndio iko hivyo. Umenielewa vizuri? Cha pili ni misunderstanding. Yeah. Na cha tatu naweza nikasema watu waliomzunguka yeye sana wana maneno sana. Lakini pia on top of that mafahari wawili hawakai zizi moja.
Kwa maana hiyo ungekuwa uuzi chakula labda maybe msingekuwa wagomvi.
Yes.
Unaposema watu wanaomzunguka ndo wanatoa maneno huku wanapeleka huku, ni watu gani?
Sio wanatoa maneno huku wanapeleka huku, ni watu ambao hawana nia njema kwake. Yaani mara nyingi ukijaribu kuongea naye anakuambia mimi nimeambiwa hiki, nimeambiwa hiki, nimeambiwa hiki. Nikimuuliza una evidence, hana. Kwao ni watu waliomzunguka sio wazuri kwake.
Unapozungumzia tuzo na tuliona comment, kuna mtu aliuliza hivi unavopewa tuzo unapewa na pesa? Wewe ukaenda uka comment ukajibu.
Safari hii ndo ametoa pesa ili apate hii tuzo. Nimemaanisha kwamba hii tuzo haikuenda sehemu sahihi. Hii tuzo imenunuliwa na yeye anaujua ukweli. Kama haujui ndio kesha ujua. Na kama hajui basi amfuate mhusika atamwambia ukweli.
Lakini yeye kasema ameshashinda tuzo nyingi, kwa nini wewe hii umemkazania kwamba yeye kanunua?
Sasa issue ni kwamba kama ameshashinda tuzo nyingi, ajiulize kwa nini hii Watanzania wameikataa. Maana issue haijaanzia kwangu. Mimi nakupa homework, ukitoka hapa nenda kwenye page ya Dina aliyotangaza mshindi ni yeye. Alafu nenda kasome tuzo. Pale ndio shida ilipoanzia. Mimi nimetajwa tu kwa sababu ndio hivyo Esha, yani ndio chuki yake, kwa hiyo yani acha tu. Lakini yeye hajaona wale wote walio comment pale. Wote wale 800 nao walio comment kumkataa. Yeye hajaona, kaona comment moja tu ya Esha.
Lakini inasemekana wewe ndio umetuma watu waende kwenye comment pale.
Sasa dada, mimi nitatuma watu 800 na watumia wapi? Na watumaje? Hebu tuongee ukweli. Yaani mimi natumaje watu 800 na wahamasishia wapi? Kuna maandamano au kuna mkutano nimefanya labda? Labda tuongee hivyo.
Unapozungumzia kwamba wewe watu wamezungumza vile na baadaye wewe mwenyewe ukasema kwamba ulitumiwa message ya kuonyesha kwamba ile tuzo amenunua na mtu wake wa karibu.
Sio mtu wake karibu, mtu ambaye yuko kwenye kamati ya zile tuzo.
Ndiye alikutumia message kwamba tuzo imenunuliwa.
Yes, na mpaka leo amenitumia tena message. Mimi unajua sio mtu wa kuongea without evidence. Mimi sio mtu wa kuropoka ropoka. Yaani mimi nikikuongelea kitu ujue mimi nina evidence nacho. Kwa hiyo sasa yeye aongee tu ndugu yangu, siwezi kumzuia kuongea. Unajua binadamu tuko hivi, unaweza kumzuia mtu asisikie, lakini akishasikia huwezi kumzuia kuongea.
Hamuoni labda hili battle mnalolifanya mnamfanya Dina watu wasimwamini tena kwenye tuzo zake za mwakani?
Issue sio battle, issue ni waliopiga kura ndo wanaweza wasimwamini. Kwa sababu lawama haikutoka kwangu wala kwa Shilole. Ilianza kwa watu ambao wamepiga kura. Kwa hiyo it's up to her, akae chini ajitafakari, wapi kakosea, aone what to do hivyo.
Umesema kwamba ulijaribu kumwambia Dina wakati anakuomba biography yako kwamba ajaribu kukupatanisha na Shilole, akasema sio kazi yake.
Yes.
Labda kwa haya yanayoendelea pia labda amekutafuta kukuambia labda anataka kuwawekeni chini mzungumze.
Alishindiwa nini mwanzo mpaka aweze saizi? Yes, alishasema kazi haiwezi, kwa nini anitafute tena tuyaweke sawa? Mimi sijaridhishwa na ushindi. Najidhihirishia wapi kwamba nimeibiwa tuzo, nimeibiwa kura? Kwa sababu comment kafuta, kafunga na tuzo si aliomba kura zipigwe through Instagram. Kwa nini hakuacha zile kura zihesabiwe through Instagram? Kazima comment. Kwa hiyo kaenda kahesabu yeye mshindi, kamtoa yeye. Je, hayo yaliyopita yote yalikuwa hivyo? Mi sina shida na tuzo. Ndio maana hata mimi nimeweza kumnunulia yeye tuzo. Mimi nimeweza kupewa tuzo na wafanyakazi wangu. Tuzo zile ni bei rahisi sana, 28,000, 17, 20, 30. It's just a glass ambayo inaweza ikadondoka ikanani. Lakini usiwatie woga watu hata kesho na kesho kutwa unapofanya jambo wakaliekea doubt. Umeamua kufanya vitu open, basi maliza ikiwa nini kiko open my dear. Hicho ndio watu walichoenda kucomplain. Halafu yani umeshapitia kwenye zile comment? Umepitia? Umeona nini? Haijawahi kutokea mtu kukataliwa vile hadharani, tena na watu ambao hata hawajulikani huko Instagram. Kwa hiyo hapo wana kitu cha kujifunza. Mimi sina shida. Shida yangu ni kwamba haki itendeke. Hatulilii tuzo, tunaililia haki. Ni sawa sawa na mimi ni mgombea, matokeo yametoka, sijaridhishwa na matokeo. Je, siruhusiwi kuomba kura zihesabiwe upya?
Lakini wewe tumekusikia ukisema kwamba Shilole ni mzuri, ana roho nzuri.
Sikusema Shilole ni mzuri, nilisema huyo mtoto ana roho nzuri, anaharibiwa na watu waliomzunguka.
Shilole ni mtoto.
Kwa kipindi hicho alikuwa mtoto. Sasa hivi ni mtu mzima tena, nahisi hata nahisi hata tunashare umri au amenizidi sijui. Kwa sababu mimi at that time nilikuwa namchukulia mtoto mdogo wangu ambaye unajua mdogo wangu sio lazima nikuzidi umri. Umeelewa? Unaweza ukata ukanizidi umri, lakini wewe ni mdogo wangu. Bwana, mimi kuna kimbilio langu ni Esha. Kwa hiyo unajivika ukubwa, huyu ni mdogo wangu kwa sababu hana kimbilio zaidi ya kwangu mimi.
Kwani mlishaikuwa na ushoga huo?
Tulishaikuwa kama ndugu kabisa, sio ushoga. Mimi na yeye hatuwezi kuwa mashoga, tulishaikuwa kama ndugu. Yes, dada mdogo wangu hivi.
Lakini wakati huo bado hamjaanza kufanya biashara hii.
Yes.
Kwa sasa hivi imeshindikana kwa sababu wote mnauza chakula.
Haiwezi kuja kwanza kutokea tukapatana.
Acha unafiki, utafanikiwa.
Sasa mimi hebu niambie, unataka nifanikiwe zaidi hapa niwe na malori? Tuongee tu kweli, unafiki yani anataka nifanikiweje? Niwe napika juu ya meli au nikiwe niwe nafanya delivery na boti? Labda hicho ndo anahisi kwamba hichi ndo nitafanikiwa. Au labda anataka mimi niwe tena najipendekeza kwa watu wakubwa, niko nyuma nyuma kama yeye. Labda ile ndo anahisi yeye ni mafanikio. No, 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 mimi hapa nilipo watu wangu wanaokula ni level fulani hivi. Hawa alhamdulillah ndio riziki ambayo Mungu amenipatia.
Kwangu ni mafanikio makubwa. Kutoka kwenye ofisi niliyokuwa nafanya, nikaja nikalikuta hili lilikuwa ni dampo, nikalijenga kwa kutumia keshi yangu mimi na mume wangu. Basi hayo ni mafanikio tosha.
Kweli Buheti wewe sio Mtanzania?
Mimi ni Mtanzania, ni Mtanzania halisi. Sasa yeye mwenyewe sijui shida iko wapi. Mimi nilizaliwa Mombasa, Kenya. Yeye anasema nimezaliwa Burundi. Ngoja nimweke wazi. Na nilipokuja huku nilishapataga nini inaitwa hii? Maelekezo. Nikaenda Rita nikala kiapo. Kwa hiyo mimi ni Mtanzania. Yaani hili analo. Yaani my dada. Dada yangu Shilole, wewe dada wewe, dada yangu wewe. Yaani safari uchomoki. Ukienda kushoto nipo, ukienda kulia nipo. Mimi mwenzio nina evidence. Wewe usikae ukapewa habari za uongo. Unazitaka nitafute, yani face to face, bwana kuna 1 2 3. Ukishindwa unazitaka pambano pia mimi niko sawa. Mimi kocha wangu Mwakinyo, yeye atafute kocha wake. Mimi poa tu, pambano liandaliwe hivyo. Lakini asikia kababaika babaika na maneno ya kuambiwa hatuogopi watu. Yani,
Kupitia hiyo hiyo kauli ambayo ameisema Shilole, ukiacha unafiki utafanikiwa. Ni kweli wewe ni mnafiki?
sasa huwezi kujua weakness ya mwenzio kama we hauna hiyo weakness. Labda mimi na yeye wote ni wanafiki. Ya, hicho ndio kitu naweza nikasema. Kwa sababu mimi bado nautafuta unafiki wangu kwake ni upi, siupati. Shida yake yule anakurupuka. Yaani yeye akiambiwa jambo kuhusu mimi, yani hapembui, harelaxi, ajipe muda awe anafikiria hichi nilichoambiwa ni kweli. Okay, kama ni kweli, why? Unajua usiseme kwamba Esha ni tatizo. Jiulize wewe umechangia nini mpaka Esha kuwa tatizo. Sijui unanielewa? Hapa pananiwasha, panatoa vipele. Utajiumiza. Mbona hivi vipele vinajaa tu? Ni nini hiki? Au nimekula samaki? Labda mimi ndio chanzo. Itakuwa mimi ndio chanzo, nimekaa kwenye mbu. Kwa hiyo ni hivyo, unapoliona tatizo, tafuta na wewe umechangia vipi kwenye ile tatizo. Usiende tu direct point and a finger kwa mtu. Wewe unanipointia mimi kidole kimoja cha unafiki, una hivi vitatu vinakupoint wewe, means wewe ni mnafiki more than me.
Ni kweli unapaa?
Labda mimi na yeye tunakutanaga angani, yeye ana ungo wa blue, mimi wa kijani. Maybe. Mimi mpaka amenitisha wallahi lazim. Kusema eti mimi napaa. Labda maskini alienda huko kujaribu akaambia mbona tunaona kaburi huyu mtu alishakufa siku nyingi. Manake si wengine kikubwa dua. Mimi tupige dua, mimi ni unikuti mimi na chale. Mwili wangu hauna chale. Hauna chale huu. Hivi. Sina mimi maajabu maajabu ya kijinga. Yeye tu ndo ana wasiwasi my dear.
Unavyosema mwenzio anagawa chakula, nani alikuambia kwamba huwa anagawa chakula?
Si wanaotoka kwenda kule wanasema wakija kula huko, wenzako tukienda kule sijui tunapewa chakula bure ili tupigwe picha tupostiwe aonekane tumeenda kumsupport. Yaani Esha wewe huku unatutoza chakula. Naambia jamani guys, mimi kule soko sipewi mahitaji bure. Hapa ni hela tu. Kwa hiyo unayemwona hapa mimi anakuja ananisupport kutoka moyoni mwake.
Lakini nyinyi wote ni binadamu, ni wanawake, ni wazazi, ni Waislamu. Kwa nini unasema hivi?
Ni kwa sababu hatuna upendo wa kweli kati yetu. Halafu tukitaka sisi kupatana, tubadilishe lifestyle yetu. Kwanza tubadilishe watu waliotuzunguka, tena especially yeye. Yeye anategemea sana backup za watu wa udaku. Sasa hatuwezi kupatana ikiwa umezungukwa na watu wale wale ambao tayari walikuwa ni shida kati yetu.
Ukiangalia wakati unafanya interview, wengi walikuwa na comment, walikuwa wanasema Esha na roho mbaya, Esha na roho mbaya. Unahisi wale ni wakina nani?
Wameshaaminishwa hivyo. Mimi siwezi kuzuia mtu kuongea. Nikwambie ukweli, mimi kwanza I don't care. Katika mtu hajali ni mimi. Wanaonijua roho yangu wananijua. Siko hapa kumplease mtu anione mimi nina roho ya aina gani. Umenielewa? Ni ngumu sana kumwaminisha mtu ambaye ana maamuzi yake tayari kichwani. Wewe ukishaamini kwamba hii nywele ni ya kijani, mimi hata nikikwambia ni ya orange huwezi amini. Hamna, wewe unaona vibaya, hiyo sio orange. Kwa hiyo mimi siwezi kukukubalia. Yaani siwezi kujali, sijali.
Umesema uchukui mikopo.
Yes. Mimi sijawahi kukopa.
Biashara yako unaendeshaje bila mkopo? Na tunaamini kwamba mfanyabiashara yote lazima achukue mkopo.
No, sio yoyote, mimi usiniingize kwenye yoyote. Mimi ni mtu, yani mimi ni jeshi la mtu mmoja. Mimi ni keshi naongea.
Biashara yako?
Yaani zungukeni, mimi nimewapa homework hiyo. Zungukeni kama sio duniani, Tanzania nzima izungukeni. Angalieni jina langu kama mtaliona nishai kuchukua mkopo sehemu.
Tunakuonaga unasafiri nje ya nchi kwenda kupika vyakula kwenye mashuhuri. Nani anakuconnectiaga zile au kufundisha?
Au mara nyingi huwa wateja wakija kula hapa anakuuliza, samani naweza kwenda kuchukua hivi hivi hivi. Tunakaa mezani tukiafikiana, akinipa hela ninayotaka mimi naenda, naenda kwa train. Mbona nilikuwa China, nimeenda kuingia ubia na yule kaka, nimemtrainia wapishi wake, kuna hapa kwangu nikawapeleka kule. Hapa yenyewe na trip tena kurudi Mombasa, kuna hoteli inafunguliwa, natakiwa kuwa train wapishi. I'm too busy chasing a paper. Yes.
Sawa, wao na watoto wa kike na Shilole ana watoto wa kike, mnawafundisha nini kupitia huu ugomvi wenu?
Yes. Tunawafundisha ujasiri, kutokukubali kuonewa, kutokuwa wanyonge. Tusiwe na upendo wa kinafiki. Yaani tunawajenga, tunawaandaa wasikae wakaumizwa kama sisi tulivyoumizwa kwa kujiona wajinga na wanyonge, alafu baadaye tukaja kuzinduka ni too late.
Unapaka kipako?
Kipako ni nini?
Unajichubua?
Mikono yangu ni hii, hii. Sura yangu ni hii. Jibu unalo. Mimi napaka serum ya Elegance, yes, serum tu. Lakini sijui, maana nimesikia amesema mimi nimejichubua, uso wangu umeungua, sasa sielewi na sugu. Unaona sugu uko? Basi jibu nalo.
Pia inasemekana unapenda vijana wadogo wadogo, mume wako ni mdogo.
Hakuna anayependa ila ni riski inaletwa. Tuongee ukweli. Riski, wewe hapa ulipo unapenda? Lakini riski ikija unatakiwa kwenda BBC, unaenda uendi? Ndio riski zilivyo. Sio kwamba tunapenda, riski imekuja. Huyu ndio mwanaume Mungu aliyoniletea. Namwambia Mungu hapana, sitaki huyo. Niletewe bubu. Pia nitarizika. Ndio riski iliyoletwa.
Kwa nini ugomvi wenu watu wameuingiza mpaka kwenye wapenzi wenu, wanamzungumzia mpenzi wake aliyopita, wanamzungumzia mume wako?
Nahisi ni yeye baada ya kusema kwamba mimi sina muda wa kupikia Tanzania, nina muda wa kupikia mume wangu. Yaani mimi hapa cha kwanza najua mwanaume anatakiwa ashibe tumboni, alafu unaenda kumpa shibe nyingine. Sasa kwenye ile shibe nyingine mtaelekezana, lakini hii ya jikoni hakikisha mumeo anashiba. Tuwapikie waume zetu, msijali maneno ya watu ambao hawajakaa chini wakafundwa. Usijali maneno ya msungo. Mimi naweza nikasema ni msungo, hajui maana ya kumpikia mume ndani. Okay, fine. Nisimpikie mume wangu, nani akampikie? Akale wapi? Atafute mtu ampikie, afu kwangu ndo aje alale? Hell not. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea umeachana na mume wako,
Wao ushindwa
tutegemee ndoa nyingine?
hawachwi mtu. Yaani sema hivi, ikitokea kifo kimewatenganisha, yes, usiseme kwamba tumeachana.
Ikitokea hivi.
Mimi nina experience ya ndoa. Ndoa ya kwanza nimekaa miaka 13. Kwa mimi kuachana ni mgumu sana. Mimi ni mtu ambaye napenda kuongea na mwenza wangu, tunaelekezana. Yaani labda kifo kitutenganishe, lakini kwenye kuachana hiyo mimi siamini. Yaani haiwezi kutokea, Mungu aepushie mbali, kwa sababu nia zetu tunazijua tangu siku ya kwanza. Unapomuomba Mungu, naomba mwanaume ambaye nitaishi naye milele mpaka kifo kitutenganishe. Na kama basi itakuja kutokea, maybe sidhani kama nitaolewa, maana hata mimi yeye namwambia wewe ndio mwanaume, nataka wewe ndio uwe mwanaume wangu wa mwisho. Sababu namuulizaga vitu vingi, na maana hujaona rika lako, hujaona wasichana wazuri wazuri, na anakuambia mimi sioi akili, sioi wowowo na I mean sioi uzuri, sioi wowowo, naoa mwanamke mwenye akili zake. Kwa mimi nitabaki hivi, kama ikitokea mimi nitabakia hivi, sitohitaji mahusiano wala ndoa. Inanitosha. Unajua na kwenyewe kuvuavua nguo kunahitaji ujasiri sana. Yaani wewe mwanaume wa kwanza hujapumzika, unakurupuka wa pili, hujapumzika wa tatu, wa nne, jipe muda wa kutulia, unatakaje? Ya mwanzo umeachika au mmeachana, ulikuwa unakosea nini? Ili mistake ulizozifanya mwanzo zisijirudie kwenye huyu mpya. Yeah.
Watu wengi wanasema hawajakuzoea huku. Yaani safari hii kama umekuwa umejipanga fulani hivi kwa ugomvi. Na tunamfahamu Shilole anajua kupigana. Wewe umejipanga kwenye kupigana?
I think nguvu zake angeziweka kupigana na maisha. Cha pili apigane na ule mwili apungue kidogo. Cha tatu tupigane na jiko, kwa sababu hii issue yote imekuja kwenye jiko. Tupigane na jiko. Tukishamaliza huko kote tuingie ulingoni, kwa sababu yeye alishazoea kupiga piga vibwana vyake. Anahisi anaweza kumpiga kila mtu. Mimi wala asijaribu. Yaani asijaribu, hata akitokea hapa nitamwambia usijaribu kunigusa. Otherwise tutafikishana pabaya, na mimi sitaki watoto wangu waishi kwa shida.
Kwa umejipanga.
Yaani anavyotaka nataka.
Upo vizuri.
Anavyotaka nataka. Yaani kamchokoza mchokozi.
Sawa, kwa kumalizia labda tuanzie nywele. Tunaona hapa umevaa dash dash, kuna gold huku, ni kama kiasi gani? Na umesema uchukui mikopo wewe.
Hii nywele mimi nilinunua China 300,000 tu, huko wanaziuza ghali hatari. Hili baibui huwezi amini sana, ngoja nikuchekeshe. Hili baibui limekuja plain kabisa hili. Plain kabisa. Jana usiku mwenyewe ndo nikaziweka hizi stones, nimebandika, nikatengeneza na huku. Hili nilinunua 85,000, stones nimenunua 9,000, gundi nimenunua 15,000, hichi kitambaa mita nimenunua 10,000.
Umeshona mwenyewe.
Hili nilinunua hivi hivi nikashonea tu hii mikono, hizi stones nikabandika mwenyewe. Umeelewa vizuri? Hii gold alinipa mme wangu siku ya birthday. Sasa sijajua akanunua bei gani. Maana mimi mara nyingi nikipewa zawadi huwa sisemi. Mume wangu msimone vile anapambana sana kwenye timu kwa akipewa mshahara. Mke wangu yani ni mtu mimi nampenda kwa sababu ni mtu ambaye anapenda yani kila siku ufurahi kuhusu yeye. Yaani anaweza akatoka hivi kakuletea kasendo, mara kakuletea hiki. Kwa hiyo sasa mimi senge kumuuliza bei hivi inatia aibu. Unajua mwingine ataona mbona anauliza anataka kunipa. Ina maana mimi sitaki kumnunulia kitu mpaka ajue nimetumia shilingi ngapi. Kwa hiyo kuna muda kama naamua kuspend kuhusu mimi, namwacha spend. Yeah.
Kwa siku mnawasiliana mara ngapi na mume wako, na waga anakuambiaga kitu gani mkiwasiliana?
Jamani anapiga simu yule baba.
Na mnawasiliana video call?
Kwa sababu sasa hivi yuko nje ya nchi, yeah, tunawasiliana na video call, normal call. Kupitia huu ugomvi yeye aliniambia tu kwamba nenda kaongee. Umekaa kimya muda mrefu na kutakia kila la heri. Lakini baada ya kurudi akaniambia kwamba sitaki ufanye tena interview, nilikuonyesha ile message na ukaisoma. Yeah. Kwa hiyo ni hivyo, yani ni maneno maongezi tu ya kawaida ya mke na mume.
Umesema alikuruhusu nenda kaongee, na jana nilikusikia ukisema kwamba mimi sifanyi interview mpaka mume wangu aseme. Ni yeye mwenyewe au ni wewe ndio ulimuomba ukamwambia naomba niende sasa nikajibu yanayoendelea?
Mimi nilimwambia naomba uniruhusu.
Sasa kwa kumalizia, ESHA BUHETI aseme mgawa wake uko wapi kwa asiyejua, namba za simu, na tutegemee nini kipya kutoka kwake kutokea hili linaloendelea.
Omari. Karibuni Buheti House of Food. Buheti House of Food, tuko Kijitonyama nyuma ya Mabatini Polisi, karibu na shule inaitwa Sinza Maalumu. Guys, hii ushambi wa House of Food. Hii ni nyumba ya misosi. Hapa hatupiki tukaivisha ili mradi watu wale. Hapa tunapika ili mtu kila uenjoy, ujione kwamba nakula cha nyumbani. The only thing ambayo itakufanya ujue kwamba hapa uko ofisini ni pale utakapoletewa bili tu, utajua kumbe hapa natakiwa kulipia. Kwa karibuni sana sana. Kwanza naomba mimi niwashukuru watu walionipigia kura. Bado wanaendelea kufight for me. Yaani wanapambana watu, wallahi lazima natamani hata sijui nifanye nini kwa ajili yao. Kwa kitu kama hichi kinanifariji. Alafu on top of that waendelee kunisupport. Sawa, mimi ofisi yangu haili watu wakubwa, lakini hawa wadogo ndio wanaonipa jeuri. Mimi naishi kwa ajili ya cash. Hawa hawa. Yeah.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.